Tabora, karibu Toronto.
TMDA kanda ya Magharibi ilifanya ukaguzi katika halmashauri mbalimbali ikiwemo hapa halmashauri ya manispaa ya Tabora.
Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA Kanda ya Magharibi imekamata dawa za binadamu zenye thamani ya shilingi milioni 43 na kuziondoa katika maduka hayo ambazo zilikuwa zikiuzwa kwa kificho kinyume na maelekezo ya serikali na kuzigawa katika zahanati ya Gereza Kuu Uyui, Manispaa ya Tabora. Akikabidhi msaada huu wa dawa na vifaa tiba, kaimu meneja TMDA Kanda ya Magharibi Kiboko Magigi anamtoa wasiwasi mkuu msaidizi wa Gereza Kuu Uyui juu ya matumizi ya dawa hizi.
Nichukue fursa hii kumshukuru msaidizi wa mkuu wa gereza kwa kukubali kupokea dawa hizi ambazo zina thamani ya milioni 43 na zimekamatwa kutoka katika halmashauri mbalimbali kufuatia kukiukwa kwa kanuni ya 63 ya makundi ya dawa ya mwaka 2015. Kwa hivyo dawa hizi tumeziondosha na kuziteketeza kwa njia ya donation au kwa njia ya ugawaji katika gereza hili la Tabora Uyui. Nikutoe hofu na nikuhakikishia kwamba dawa hizi ni salama na zinafaa kwa matumizi ya binadamu, isipokuwa tu ziliwekwa katika eneo ambalo sio sahihi.
Kwa upande wake mkuu msaidizi wa Gereza Kuu Uyui ambaye pia ni daktari mfawidhi wa zahanati ya Gereza Kuu Uyui Manispaa ya Tabora, Daktari Richard Marifedha anatoa neno la shukurani.
Nawashukuru sana TMDA kwa kuliangalia gereza Uyui kwamba linastahili kupewa msaada huo. Kuna sehemu nyingi mngeweza kupeleka. Tuna upungufu mkubwa wa dawa katika kuwahudumia wafungwa, ambao wafungwa tunao wengi sana ambao wanaumwa. Niahidi kabisa mimi mwenyewe nitasimamia kuhakikisha kwamba dawa hizi hazitatumika kinyume na taratibu. Watu wengine wa nje pia watanufaika taratibu bure.
Mbali na TMDA kuendelea na msako mkali, Kiboko Magigi anawanyoshea kidole wamiliki wa maduka ya dawa za binadamu.
Lakini pia nitumie fursa hii kuwapa onyo wafanyabiashara wote wasio waaminifu kwa kuendelea kuuza dawa zisizoruhusiwa katika maduka ya dawa muhimu. Ipo kanuni kama nilivyosema, kanuni ya 63 ya mwaka 2015 inaelekeza mahala sahihi pa kuweka dawa. Kwa hiyo wewe mfanyabiashara ukikutwa unauza dawa ambazo haziruhusiwi, adhabu mbalimbali zinaweza kuchukua dhidi yako ikiwemo kufutiwa leseni. Tunafanya kazi kwa ukaribu na Baraza la Famasi. Kwa hivyo pale ambapo tutabaini mfanyabiashara amekuwa akijirudia rudia kwa na makosa namna hii, basi tunaweza kuwasilisha taarifa hiyo kwa Baraza la Famasi na kufutiwa leseni yako. Lakini pia yako makosa mengine mbalimbali ambayo yalibainika ikiwemo kuuza dawa zisizosajiliwa na pamoja na dawa za serikali. Makosa haya yote kwa pamoja yanaweza kupelekea wewe kufikishwa mahakamani na kuchukuliwa hatua za kisheria.
Dawa hizo zilikamatwa katika halmashauri ya manispaa ya Tabora, Igunga, Nzega, Mpanda Katavi na Kakonko Kigoma. Idi ni Dudu, Tabora.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.